Shikamoo blaza.
Bana, vipi kwanza mechi umeitazamaje ya wanyama?
Game tumeangalia game ya Simba Sport Club, mechi imetoka kuisha sasa hivi hapo.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani kwako?
Mechi ile mechi naona kama ina uchawi ndani yake ile.
Nani ameroga? Namungo ameroga.
Naona kama refa ndo kapigwa jini, maanake hivi vitu vinavyotokea vya ajabu. Mwenyewe sijawahi kuona refa kapigwa jini.
Kapigwa kuli juani.
Kulu juani, maana nimeona jamaa kabutua gozi juu, refa katoa nyekundu. Ina maana refa kaona hii swala sio la kawaida hili. Hujui nini kimemwingia kichwani pale.
Naona Ateba amepata nyayo za Aziz Ki, anakosa tu penalti.
Hayo yenyewe yanaweza kuwa majini vile vile yani. Huwezi jua Namungo na yenyewe labda wako fiti.
Majini amepambana.
Leo ni majini kwenda mbele yani. Ila naona kama refa wamempiga ile kulu juani kubwa yenyewe kabisa ile.
Hivi bado naamini Namungo ni tawi la Simba?
Namungo. Guardiola mnene yenyewe haelewi, anaona mauzauza, nakwambia leo ni mashetani tu. Mashetani majini uwanjani. Au wewe umemwona Mgunda pale anaongea nini? Amelalamika, Mgunda kashika kiuno anacheka. Haelewi yani kwamba malupelupe leo. Au wenyewe mmeelewa pale?
Mimi nilikuwa natazama lakini hebu niambie kwa namna ambavyo inaelekea Simba. Kimataifa inaenda kufanya kitu kweli?
Ukiendelea mpango wa matuta kama hivi, mbona ndoo linarudi? Wewe ambacho uelewi nini hapo? Ubaya ubwela.
Ni mpango sasa.
Mipango inawezekana tu kama unaweza kufanya mipango ndani unaweza ukafanya hata na nje tu. Yanawezekana tu mjomba. Kwa Waarabu, kwani Waarabu kitu gani bana? Kama tuta refa anatoa tuta tatu mechi moja, kwa nini asitupe tuta moja mechi za nje huko?
Na kadi nyekundu.
Na nyekundu, ile nyekundu yenyewe ile si mauzauza. Nakwambia.
Ile nyekundu imetoka kwa sababu gani?
Si tumeona kona imeanzwa fupi ikapigwa cross ndani. Baada ya kupigwa cross ndani beki kaokoa, si ndio?
Mara pa
Beki wa Namungo baada ya kuokoa sasa refa sijui kakasirishwa na kile kitendo cha lile gozi kupigwa juu. Nikaona mzozo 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 mara umeme.
Alisi anapasua mpira.
Sasa usikute refa kapigwa jini. Maanake haya masimba haya yanaonekana machawi.
Refa alifanyaje?
Refa alitukanwa, ndio maana akampa kadi. Ile ipo kama Madrid na Bellingham ile walichomfanyiwa. Sisi tuko mbali, kwa nini ampe kadi bila sababu? Sasa sikamtukana.
Hatujaona lakini akimnyoshea maneno.
Ile ilitokea mara ya kwanza, mbona tuliona alitukana, labda wewe ndio haujaona blaza. Lakini sisi watu wote tumeona na mpaka wachambuzi wanakuambia alitukana.
Sikilize blaza.
Kocha apewe dabi.
Sikilize.
Kocha mzuri sana yule.
Refa sio kocha, sema refa.
Mwamuzi apewe?
Apewe dabi.
Nani refa?
Kwa nini apewe dabi?
Kwa sababu ni mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za mpira.
Unamaanisha ni mwamuzi ambaye kwako wewe amekuridhisha?
Amekamilika kwa 100%.
Hebu niambie, kwa nini unampa ukamilifu mwamuzi wa leo?
Kwa sababu naangalia intention ya mechi jinsi ilivyokuwa, wachezaji wa Namungo walikuwa wanacheza mili ya wachezaji wa Simba. Hawakuwa kwenye fomu ya mpira. Na ndio maana wameadhibiwa mipira yote, wameadhibiwa kwa penalty. Ametoa maamuzi sahihi 100%. Yule mwamuzi tunamwombea achezeshe mechi ya dabi.
Unahisi kwamba Namungo walipaniki kabla ya mchezo?
Ya, Namungo walitoka kwenye mchezo, hawakuwa kwenye sehemu ya mchezo katika siku ya leo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba GSM kwenye vilabu anavyovidhamini anaweka posho. Unahisi kilichotokea leo?
Yaani kwanza unapozungumzia mpira wa Tanzania, kwanza binafsi mimi napingana na kusema kwamba ni ligi ya 4 kwa ubora Afrika. Ni vitu vya uongo. Hii ligi ni ligi ya 4 kwa maokoto, sio kwa ubora.
Ni ligi ya 4 kwa maokoto.
Kwa maokoto, sio kwa ubora.
Kwa nini unasema hivyo maokoto?
Kwa sababu, kwa nini nasema kwa maokoto? Wewe mdhamini mmoja ambaye ana ligi kwenye ligi kuu hawezi kudhamini vilabu vinane kwenye ligi. Kwa sababu gani? Angalia mechi ya Singida. Mechi ya Singida wao wameanza kuharibu mpira na Simba anaharibu mpira. Haiwezekani first 11 ya Simba mechi 10, first 11 ya Simba wachezaji wa kimataifa 10, Mtanzania ni mmoja. Ikibadilika mabeki wawili wazawa na mbeki na golikipa. Wengine hao wote ni professional. Haiwezekani mechi ya Yanga unaenda kuanzisha wachezaji wa ndani 7 ambao hawajawahi kugusa mpira aina yoyote. Golikipa anatoka huko, anatoka kuchunga nani, anakuja kupewa mechi. Ile ni namna fulani ya kutengeneza matokeo uwanjani. Yaani
Kwa hiyo unamaanisha Simba mmewalipa Yanga kwa alichokifanya?
Hapana, Simba haijawalipa. Simba yeye ameenda kucheza mpira.
Simba ameenda kucheza mpira na ndio maana umeona wameondoka na pointi 3.
Kauli ambazo zinasemekana kwamba Simba ananunua waamuzi, Yanga ananunua timu. Unaikubali?
Sina uhakika kwa hilo. Sina uhakika kwa hilo. Isipokuwa tu waache kutuharibia ligi. Yaani kama wana pesa waende wakatafute miradi ya kufanya. Ligi watuachie sisi, watuachie mpira wetu sisi. Sisi ndio tunajua mpira. Hao wanakuja kutaka kuharibu mpira kwa sababu ya kupata manufaa kwenye biashara zao. Waache mpira wa Tanzania ulipotoka na hapa tunapokwenda tunaenda vizuri. Kwa mfumo huu hatuwezi kupata timu ya taifa nzuri. Ndio maana wanachukua wachezaji wanaungaunga huko, wanawabadilisha uraia kwamba waje wacheze mechi national team. Haiwezekani. Wewe unaenda kumpa uraia mchezaji ana miaka 40. Haiwezekani. Waache ligi ya Tanzania, vijana wa Kitanzania wapate fursa. Tulitegemea chani tunapoandaa hapa wale wachezaji wadogo wa Tanzania wapate nafasi ya ukomavu, na si kwamba tuanze kuletewa watu tu kutoka huko juu, lilishakomaa unaliingiza kwenye national team. Sasa hawa Watanzania wadogo ambao wanachipukia watafanya nini? Haiwezekani. Mpira hauko hivyo brother. Mpira una stajiki zake, unaenda hatua kwa hatua. Tuandae timu yetu ya taifa isipokuwa na marongorongo.
Ni kweli mchezo nimeuona jinsi nilivyoona umejaa vitu vya ajabu ajabu ajabu, havieleweki, na mpaka sasa hivi mtu anaweza kujiuliza kwa nini ligi yetu imewekwa namba 5. Unajiuliza wameichagua kwa sababu gani, kwa vigezo gani? Kama mchezo wa leo na refa wa leo alichokifanya ni kitu ambacho ni cha ajabu sana.
Uliona ile penalty na kadi nyekundu ya Simba. Wewe unahisi kwa nini ilitoka kadi nyekundu?
Ile kadi nyekundu ya waliopewa na Mungu, mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote anaweza kukuambia kwamba wameitoa kwa sababu gani. Na kila mtu ukiangalia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao kote, kila mtu anauliza ile kadi imetokana na nini, ila bado hakuna hata mmoja amejibu swali hilo.
Unahisi Simba amebebwa?
Sio kubebwa tu. Unajua afadhali ubebwe lakini ubebeke. Wamebebwa alafu wanaonyesha hadharani kabisa kwamba ili tukio lililotokea ni tukio la ajabu.
Unadhani Simba zile penalti alizozipata zilikuwa za uongo?
100% ni uongo mtupu.
Mbona alikuwa anashikwa shati watu pale mzee?
Pale kilichotokea pale kulikuwa kuna mvurugano wa wachezaji. Kwa kama hataki mchezaji kuguswa, akatafuta acheze na wacheze wao wenyewe, lazima pale kuguswa wakiwa wanacheza wengi.
Unawaambia nini wana Simba kwa hichi ambacho amekifanya leo? Ubingwa upo kwa Yanga?
Kwao wasubirie sana, wasubirie kwao kabisa ubingwa, wasubirie sana, sio mwaka huu.
Mpaka unaenda kucheza na Mashujaa. Unatoka.
Kutoka sio kutoka tu. Tunatoka kidedea.
Unatoka kidedea?
Kidedea kabisa.